Anga sasa imetangaza kushuhudiwa kwa mvua kubwa hadi tarehe 28 mwezi wa Aprili. Idara hiyo sasa ikitoa onyo kwa waendeshaji wa magari kutoingia sehemu yenye maji kwa vyovyote vile. Aidha, idara hiyo imewaonya wananchi waliojenga nyumba kando kando mwa mto na kuhamia maeneo salama. Maeneo kadha wa kadha ikiwemo Nairobi, ukanda wa nyanda za chini, Pwani pamoja na maeneo ya kaskazini yanatarajiwa kunyesha. Huenda Wakenya wakaendelea kujipata katika hali tata kipindi hiki. Mvua kubwa inaendelea kunyesha katika maeneo kadha wa kadha nchini. Idara ya utabiri wa hali ya anga ikisema sasa mafuriko itaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini na kutoa onyo kali kwa wananchi. Katika utabiri wa kuanzia leo hadi Jumapili, maeneo kadha wa kadha yatapokea mvua kubwa kupita kiasi cha milimita 50 kama vile Nairobi, Bonde la Ufa na ukanda wa Pwani. Mvua hii itaandamana na mawimbi makali, ukungu katika maeneo ya Pwani na mawimbi makali maeneo ya kaskazini. Wakazi kutoka ukanda huu wameshauriwa kuwa makini na waangalifu zaidi, manake mvua kubwa itakuwa ni ya mafuriko na kusababisha kutoona vyema. Maji pia yataongezeka katika mito, mabwawa na hata maziwa. Wakazi wanaoishi kando kando ya mito wameshauriwa kujipanga vyema. Madereva pia wameshauriwa kutoendesha magari sehemu kuna maji mengi, kutotembea kwenye maji, kujikinga chini ya miti ili kuzuia kupigwa na radi. Wakazi ambao hushuhudia maporomoko na mmomonyoko wa udongo wameshauriwa kuwa waangalifu na kuhamia nyanda za juu. Wakazi pia wanaoishi kwenye milima wameshauriwa kuwa waangalifu zaidi, hasa maeneo ya Aberdare Ranges, Mlima Kenya, magharibi ya Kenya na sehemu zingine zenye milima. Mawimbi haya makali huenda yakang'oa paa za nyumba, kuangusha miti na kusababisha uharibifu. Ukungu huenda ukaathiri shughuli za baharini. Ushauri huu umetolewa kwa ofisi ya Rais, naibu wake na mashirika na idara husika, ndiposa serikali na wananchi waweze kujipanga wakati huu. Paul Kirobi, TV47.